Utaimarika. Hata hivyo, mambo yamekuwa tofauti. Umaskini umeendelea kuongezeka kwa nguvu. Tumeshuhudia biashara nyingi zikifungwa, wakulima wamekata tamaa, gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa sana. Serikali haitoi ruzuku, ila wakati wa kuuza mazao wakulima hawana uhuru wauze wapi na kwa bei gani. Wafugaji pia wanazalisha kwa gharama kubwa, kwani vyakula vya mifugo hata madawa ni ghali sana. Vijana. Miaka ya nyuma vijana walijua wakisoma wangepata ajira. Leo ni kinyume kabisa. Karibu kila nyumba ina kijana aliyemaliza chuo kikuu au vyuo vya kati. Kwa miaka miwili hakukuwa na ajira mpya. Kundi la wasio na kazi limeongezeka maradufu. Hii sio dalili njema. Hata ujasiriamali wa kubangaiza wanapofanya, mfano ujasiriamali wa bodaboda, tunaona wanavyonyanyaswa barabarani na vyombo vinavyohusika. Jamii na haswa serikali isipoonyesha dira ya mwelekeo wa vijana wetu, kesho yetu ni hatari, sio tu kwa wasionacho, bali hata kwa walio nacho pia. Afya. Matibabu yamekuwa ghali sana. Upasuaji wa kawaida unafikia hadi shilingi 500,000, mfano vipimo vya CT scan, MRI na kadhalika. Gharama zake hazipungui shilingi 300,000. Watu wanakufa kwa kushindwa kugharamia matibabu. Bima za wasio na ajira za serikali zinabagua matibabu na dawa. Wazee ambao serikali inasema wanatibiwa bure yamekuwa maneno ya nadharia tu. Wanapofika hospitalini mara nyingi wamenyanyaswa na hawapewi matibabu yanayowastahili. Mkutano mkuu uone utakavyoshughulikia jambo hili, haswa watakaozungumzia sehemu ya taarifa kipengele cha SACCOS yetu ya Usharika kuhusu bima ya afya. Elimu. Tangazo la elimu bure limeleta kushuka kwa elimu kuliko wakati wowote. Kati ya shule 100 zilizofanya vizuri za serikali haziwezi kuzidi 10. Kumekuwepo na chuki na shule binafsi, kuwekewa mazingira yasiyo rafiki na serikali. Tofauti kubwa ya elimu kati ya shule za serikali na watu binafsi itakuza pengo la watawala na watawaliwa. Ninashauri wajumbe wa mkutano mkuu tuwaelimishe wazazi wasicheze na maneno ya wanasiasa. Kuna msemo unaosema gharama ya ujinga ni kubwa kuliko gharama ya elimu. Hali ya kisiasa. Watu wanaishi bila furaha katika nchi yao. Inavyoelekea uhuru wa haki za binadamu umeanza kuminywa. Ulianza kwenye siasa, ukaja kwenye vyombo vya habari na sasa kwa watu binafsi. Tangazo kwamba ni kosa kuzungumza jambo lolote la siasa, kwa mfano takwimu za uchumi au chochote, hata kama kina ukweli, lakini utawala hautaki kusikia ukizungumza hadharani au kwenye daladala kwamba ni kosa la jinai, na kufanya watu waishi kwa hofu na woga katika nchi yao. Matukio ya miili kuokotwa yamezidi na hakuna anayejali. Matumizi ya risasi yameanza kuzoeleka kama kitu cha kawaida. Matukio ya watu kupigwa risasi kwa wale wasio wanasiasa na wasio kwa kupigwa siasa kwa wale walio wanasiasa na wasio wanasiasa. Taifa halijali. Kesho ni jirani, kesho kutwa ni mimi au wewe. Hali hii ikiachiwa, nchi itaingia kwenye umwagaji damu.